إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi anazotuneemesha kila siku, ambapo neema kubwa kuliko zote ni neema hii ya Uislamu. Neema hii ya Uislamu ni neema kubwa kuliko neema zote anazotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini hii ya Uislamu ambayo ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya kheri, ndiyo dini ya saada fi darain. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane na dini hii ya Kiislamu mpaka kufa. Faqala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na Uislamu na tuwe nao Uislamu ila almamat, mpaka kufa. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya Kiislamu ambayo maana yake alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu min ashirki wa ahli. Uislamu huu ambao maana yake ni kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, kwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Allah kwa taa, kwa kumtii, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Dini hii ndiyo dini ya mitume wote. Mitume wote waliotangulia, hii ndiyo dini yao. Walidhalik Nabii Ibrahim alayhi salam wa Nabiyullah Yaqub alayhi salam, wote waliwahusia watoto wao wafe katika Uislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa hakadha Nabiyullah Nuh alayhi salam, hivyo hivyo akawalingania kaumu zake wafe katika Uislamu, na hivyo hivyo kila mtume aliwalingania kaumu zake wafe katika Uislamu. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Nabiyullah Nuh alayhi salam yaqul wa umirtu an akuna minal muslimin, nimeamrishwa niwe katika Waislamu.
Wakadhalika Musa alayhi salam, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin faqalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lilqaumi adh-dhalimin wanajjina birahmatika minal qaumi al-kafirin. Kwa hiyo mitume wote hii ndiyo ilikuwa dini yao, dini ya Uislamu. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa anaiendeleza dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo wote ilikuwa ni dini moja, sheria ilikuwa ni tofauti. Kila mtume alikuwa na sheria zake, lakini sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wa mwisho, ikawa ujumbe wake na utume wake kwa watu wote, jamaa zake na wasiokuwa jamaa zake, majini na watu. Pia utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo utume wa mwisho, hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake, bali sheria yake imefuta sheria zote za mitume waliopita. Sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii hii ila yaumil qiyama, wa huwa nasikhun lisharai'i sabiqa. Sheria hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefuta sheria zote za mitume waliopita, na ndiyo maana watu wote wanatakiwa wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi, iwe Myahudi, iwe ni Mkristo, iwe ni mpagani, wote wanatakiwa wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliamrisha jambo hili, watu wote wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii ya haki, dini ya Uislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku as-samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa'aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wattabi'uhu, mfuateni ili mpate kupata hidaya. Kwa hiyo watu wote wameamrishwa wamfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa watu wote na majini. Inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, iwe majini, iwe watu, iwe Myahudi, iwe Mnasara, lazima amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii ya haki ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya Kiislamu haina uzito, haina uzito hata kidogo dini hii ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Waqala ta'ala wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hakukujalieni uzito wowote katika dini hii. Kwa dini ya Kiislamu ni dini ya haki na ndiyo dini nyepesi kuliko dini nyingine zote ulimwenguni ambazo ni za batili. Dini nyingine zote ulimwenguni ni za batili, dini hii ndiyo haki, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah ni Uislamu pekee. Kwa hiyo sheria za dini hii zimewekwa kulingana na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameiweka sheria yake, sheria ya dini hii kulingana na hali za Waislamu, kulingana na hali za viumbe vyake. Hakuweka sheria ambayo iko nje ya uwezo wa watu, hakuweka ibada ambayo iko nje ya uwezo wa watu, bali ibada zote na sheria zote za Uislamu zimewekwa kulingana na hali za watu wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, wepesi wa Uislamu, urahisi wa Uislamu, kuna mifano mingi inayoonyesha kwamba dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, dini ya Kiislamu ni dini rahisi. Inna dina yusrun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna dina yusrun, dini ni nyepesi. Katika mifano ya wepesi huu Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu mgonjwa kuswali vyovyote anavyoweza. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul lilmarid salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb. Sali kwa kusimama, usipoweza sali kwa kukaa, usipoweza sali kwa kulala ubavu. Kuonyesha yusru lislam wa samahatuhu, wepesi wa Uislamu. Mgonjwa msafiri, katika wepesi wa Kiislamu, mgonjwa na msafiri wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ya udhuru wa ugonjwa na udhuru wa safari. Wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na kuja kulipa baada ya Ramadhani. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye katika nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi afungue ale mchana, halafu aje alipe saumu baada ya Ramadhani. Na kulipa kuna kuwa ashal kuliko kufunga wakati mtu ana ugonjwa au mtu yuko safarini. Katika mifano ya wepesi wa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu tena msafiri kupunguza swala zenye rakaa nne kuziswali rakaa mbili mbili. Swala la asri ina rakaa nne, anaruhusiwa msafiri kuswali rakaa mbili. Swala ya dhuhuri ina rakaa nne, msafiri anaruhusiwa kuswali rakaa mbili. Isha ina rakaa nne, msafiri anaruhusiwa kuswali rakaa mbili. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa idha darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, mkisafiri katika nchi sio vibaya kupunguza sala. Kwa hiyo sunna ni kupunguza sala msafiri akiwa safarini. Wepesi wa Uislamu. Uislamu pia umemruhusu tena msafiri kujumuisha baina ya sala mbili. Anaruhusiwa msafiri kujumuisha baina dhuhuri wal asr wal maghrib wal isha fi waqti ayyihima sha, katika wakati wowote anaotaka, ima ajumuishe dhuhuri na al-asri katika wakati wa dhuhur, au ajumuishe dhuhuri na al-asri katika wakati wa al-asri, au ajumuishe maghrib na isha katika wakati wa maghrib, au ajumuishe maghrib na isha katika wakati wa isha. Wepesi wa Uislamu. Katika wepesi wa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hamwadhibu mtu aliyekosea au aliyesahau. Allah subhanahu wa ta'ala hamwadhibu mtu akiwa na saumu yake akila kwa kusahau, saumu yake ni sahihi, wala haambiwa ailipe wala hana madhambi yoyote. Huu ni kuonyesha wepesi wa Uislamu. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, e Mola wetu usituadhibu tukisahau au tukikosea. Kwa hiyo hii ni kuonesha wepesi wa Uislamu. Pia mtu akishikwa nguvu, kwa mtu ambaye hamuwezi akamshika nguvu afanye jambo lolote lililokatazwa na Uislamu, anaruhusiwa kulifanya kwa sababu ameshikwa nguvu, si kwa sababu ya khiari yake. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mtu akishikwa nguvu amkufuru Allah, anaweza akamkufuru Allah na moyo wake umo katika iman, huyu haadhibiwi, bali Uislamu wake na imani yake ipo pale pale, kuonesha wepesi wa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, wakati Uislamu unaonesha wepesi wa dini hii, Uislamu unakataza ghuluu, kupetuka mpaka katika masala ya dini. Uislamu unalikataza jambo hili kwa sababu ghuluu yunafi yusra wa samahata alislam. Ghuluu, kupetuka mpaka katika dini, kunapinga wepesi wa Uislamu. Ndio Uislamu unakataza ghuluu, kupetuka mpaka katika dini. Nini ghuluu? Ghuluu ni mtu kuikalifisha nafsi yake kwa ibada za sunna ambazo haziwezi.
Ibada ambazo ziko nje ya uwezo wake, yeye akaikalifisha nafsi yake kuzifanya ibada hiyo. Hizi ni ghuluu, hii ni ghuluu ambapo Mtume ameikataza. Rawa al-Imamu Muslim fi sahihihi min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam halaka almutanatti'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mara tatu, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Wameangamia mutanatti'un. Nini mutanatti'un? Almutashaddidun, wenye kutia mkazo katika dini, hawa wameangamia. Kwa hiyo Uislamu unakataza jambo la kutia mkazo na jambo la ghuluu katika dini linakatazwa. Mfano wa ghuluu fi al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala jaa thalathatu nafari au raht ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuja masahaba watatu katika nyumba za wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiwaulizia ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam za nyumbani. Walipoelezewa Mtume anafanya ibada kadha wa kadhaa usiku, kaannahum taqaluha, kama kwamba waliziona ni chache ibada zile za Mtume. Wakasema aina nahnu min ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, tuko wapi sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambapo tayari ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yanayokuja nyuma, hana madhambi, yeye ameshasamehewa, ndio maana ibada zake ni kidogo nyumbani. Kwa hiyo wakaamua kufanya ibada nyingi zaidi. Mmoja wao akasema, amma ana fa inni aqumu al-laila abada, mimi nitafanya ibada za usiku milele silali. Amma ana fa inni aqumu al-laila abada, mimi nitafanya ibada usiku milele bila kulala. Yule mwingine akasema, wa inni asumu an-nahara abada, mimi nitafunga saumu za sunna mchana milele, sifungui, nitafunga milele saumu za sunna mchana. Watatu akasema, wa ana a'tazilu an-nisa la atazawwaju abada, mimi najitenga na wanawake, sitaoa milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa habari hizi akawakusanya masahaba na kusema, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi mmesema kadha wa kadha. Mmoja akasema hivi, mmoja akasema hivi, mwingine akasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza mambo hayo ya ghuluu, akasema, ama wallah inni la akhshakum lillah wa atqakum lah walakinni asumu wa uftir wa aqumu wa arqud wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mtume akamwambia, mimi namuogopa Allah zaidi kuliko nyinyi, na mimi ninatakwa sana, takwa sana kuliko nyinyi, lakini mimi nafunga mchana, siku nyingine nafungua, nafanya ibada za usiku, nalala na naoa wanawake. Wa atazawwaju nisa, na mimi naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuchukia sunna zangu si katika mimi. Mtume akawakataza jambo hilo la ghuluu na kujikalifisha ibada ambazo ziko nje ya uwezo wa mtu. Kwa hiyo Uislamu ni dini nyepesi. Uislamu unakataza ghuluu, Uislamu unakataza tashaddud. Dini ya Kiislamu wasatun baina al-ifrati wat-tafrit wa baina al-ghuluwi wal-jafaa. Uislamu uko kati na kati baina ya kupetuka mpaka na kufanya uzembe.
Haitakiwi kupetuka mpaka katika maswala ya ibada, wala haitakiwi kufanya uzembe. Wasatun baina al-ifrati wat-tafrit wa baina al-ghuluwi wal-jafa, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya wenzetu Waislamu wanafahamu vibaya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina yusrun, au wanajifanya hawaelewi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina yusrun. Pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halaka almutanatti'un. Wanafahamu vibaya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni kwa sababu hawafuati ufahamu wa salaf ridwanullahi ta'ala alaihim. Hawafahamu, hawataki kufahamu ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna watu wanafanya mambo ya haramu na wanawacha mambo ya wajibu, halafu wanatoa dalili kwamba inna dina yusrun, dini ni nyepesi. Mwanamume anasali sala za faradhi nyumbani, ukimwambia kwa nini unasali nyumbani, anakwambia inna dina yusrun. Sio kweli, ni urongo. Ushahidi huo ni urongo anaotoa ushahidi. Hiyo dalili hiyo anaitolea dalili ya urongo. Sio maana ya hadithi inna dina yusrun kwamba mambo ya wajibu uyawache na mambo ya haramu uyafanye, halafu unatoa dalili ya hadithi hiyo. Sio kweli. Mwanamume kuswali nyumbani sala za faradhi ni madhambi. Mwanamume sala za faradhi anaziswali misikitini kwa jamaa, sio kuswali nyumbani. Ni madhambi na anakwenda kuadhibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salati rajuli fi baiti illa almaktuba, bora ya sala za mwanamume ni nyumbani kwake, isipokuwa sala ya faradhi haiswali nyumbani, isipokuwa kwa udhuru, mgonjwa, naam ataswali nyumbani, kuna mvua, naam ataswali nyumbani, lakini hana udhuru wowote, hawezi akasali sala za faradhi nyumbani. Sala za faradhi nyumbani zinaswaliwa na wanawake. Wanawake ndio wanaosali sala za faradhi nyumbani, sio wanaume. La tamna'u imaa Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairun lahun. Mtume anasema msiwazuie wanawake wa Allah nyumba za Allah misikiti, msiwazuie kuja misikitini, lakini wajue kwamba nyumbani kwao ni bora kuliko misikitini. Wanawake kuswali sala za faradhi nyumbani ni bora, thawabu ni nyingi kuliko wakija misikitini. Lakini kinyume cha wanaume, wanaume wanapata madhambi wakisali sala za faradhi nyumbani, wanapata madhambi na watakwenda kuadhibiwa. Kuna watu wakiambiwa msiimbe nyimbo hakuna katika Uislamu, wanatoa dalili halaka almutanatti'un, hiyo ni tashaddud, wacheni tashaddud. Sio kweli, ushahidi huo sio kweli. Hakuna katika Uislamu nyimbo, naam, hakuna. Kwa hiyo hakuna maswala ya nyimbo katika Uislamu. Nyimbo sio zetu, ndugu zangu Waislamu. Nyimbo za makafiri. Kila anayeimba ni kwamba anawaigiza makafiri, ni kuwaiga makafiri nyimbo. Uislamu hauna nyimbo. Akiambiwa hivyo anasema hiyo ni tashaddud. La, laisa bitashaddud, sio tashaddud, ndiyo ukweli, ndiyo dini. Baadhi ya Waislamu ukiwaambia msinyoe ndevu zenu, wanaume hawanyoi ndevu, wanasema hiyo ni tashaddud. Sio tashaddud, ndiyo dini. Mtume anaamrisha afu liha, hufu liha, khalifu lyahud. Ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio tashaddud. Ndugu zangu, nimepiga mfano wa tashaddudi hapa kwamba ni ibada za sunna mtu akailazimisha nafsi yake Mtu anasoma Qur'ani usiku kucha bila kulala, hiyo ndiyo ghuluu, hiyo ndiyo haitakiwi katika Uislamu. Mtu anaacha kuoa kwa sababu ya ibada, hiyo ndiyo haitakiwi katika Uislamu. Lakini maswala ya wajibat, Allah ameamrisha jambo, Mtume ameamrisha jambo, hakuna tashaddud ndugu zangu Waislamu. Sio tashaddud, ni sunna, ni dini. Kwa hiyo watu wanaelewa vibaya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanajifanya hawaelewi. Wanaelewa lakini wanajifanya hawaelewi kwa inadi peke yake. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote, wala msifuate nyayo za sheitani. Sheitani ni adui wa aliyewazi. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, msibague amri za Allah wala msibague sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tashaddud katika awamir. Tukija tukisema hapa siku moja kwamba hakuna kutoka msikitini baada ya sala ya Ijumaa, kila mmoja asali rakaa 4 hapa za sunna, hiyo tashaddud. Msikiti ufungwe, milango ifungwe, watu wasitoke, wasali sala rakaa 4 za sunna baada ya Ijumaa, hiyo tashaddud. Hapo mtasema halaka almutanatti'un, mtatutolea ushahidi huo. Lakini mambo ya wajibat mnasema tashaddud. La, sio tashaddud, ndiyo sunna, ndiyo Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, msibague katika sheria za Kiislamu. Al-Imam Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqulu hadha amrun min Allah ta'ala lilmu'minin an yadkhulu fi silmi kafa, ay fi jami'i shara'i'i ddin, waingie katika sheria zote za dini, wala yatruku minha shay'a, wasiwache jambo lolote katika sheria za dini. Yaqulu Sheikh Saadi rahimahullah, wa alla yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, Waislamu wasiwe katika wale wanaofanya Mungu wao ni hawa za nafsi zao. Kila jambo la hawa za nafsi yake analifuata, linalopenda hawa yeye analifanya, linalochukia hawa yeye analiwacha. Msiwe hivyo. Wala yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, kwamba jambo likiwafiki hawa yeye analifanya. Wa in khalafa alhawa tarak, jambo likikhalifu hawa analiwacha, hata kama ni amri ya Allah na mtume wake. La, yaqulu Sheikh Saadi, bal alwajib an yakuna alhawa tab'an lid-din, bali wajib ni kuwa hawa inafuata dini, sio dini ifuate hawa. Kwa hiyo watu wanafuata hawa za nafsi zao, wanawacha dini. Kila linalopenda hawa ndio analolifanya, kila linalochukia hawa analiwacha, hata kama ni amri ya Allah na mtume wake. Ni makosa kwa Waislamu. Tuingieni katika Uislamu wote, tufanyeni mambo ya Kiislamu, sunna wajiba tuzifanye. Ndugu zangu Waislamu, as-sunnatu hiya al-islam, kama yaqulu al-Barbahari rahimahullah, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, wala moja wao halisimami isipokuwa kwa jingine. Uislamu hausimami bila sunna na sunna haisimami bila Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni amri za Allah na mtume wake, tuacheni makatazo ya Allah na mtume wake. Tusijitie ufahamu mbaya kwamba mambo ya wajibu tunayawacha, tunatoa dalili kwamba dini ni nyepesi. Sio kweli, sio kweli maneno hayo unaoyasema. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufuateni Uislamu wa haki, tufuateni Uislamu uliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapokelewa na masahaba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Huu ndio Uislamu halisi. Tusifuate Uislamu wa hawa, wa kufuata hawa za nafsi zetu.
Mtu Muislamu lakini anataka huria, awe huru, awachiwe aimbe, afanye lolote analolitaka. Sio Uislamu unavyosema. Uislamu una hudud, una mipaka yake. Tilka hududullahi fala ta'taduha, mipaka ya Allah msiikeuke. Sio Muislamu awe huru anafanya analolitaka. Mwanamke anasafiri tu anavyotaka bila mahram, sio Uislamu. Uislamu unasema mwanamke hasafiri bila mahram. La tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asisafiri mwanamke isipokuwa pamoja na mahram. Leo ndio tunavyofanya hivyo Waislamu, sivyo tunavyofanya. Kwa nini? Kwa nini tuna khalif hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatufuati Uislamu wa haki, tunafuata Uislamu wa hawa. Sivyo ndugu zangu Waislamu? Tunatakiwa hawa ifuate dini, sio dini ifuate hawa za nafsi zetu. فنسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت.